Katika ulimwengu wa siasa, jina Maalim Seif Sharif Hamad si jina geni, kwani alikuwa ni mmoja wa wanasiasa wakongwe na anayezungumziwa sana. Na katika kipindi chake cha uhai ameweza kushika nafasi mbalimbali katika vyama vya siasa na hata serikalini. Mwanasiasa huyo ambaye alifariki tarehe 17 Februari mwaka 2021, umauti ulimkuta akiwa katika kiti cha umakamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar, akiwa chini ya chama cha ACT Wazalendo. Inawezekana unajua baadhi ya mambo kuhusu Maalim Seif, lakini leo wacha nikuletee mambo 10 ambayo inawezekana huyajui kuhusu mwanasiasa huyu. Lakini kabla hatujafika huko, tafadhali ningependa uchukue sekunde kadhaa kusubscribe chaneli hii ya Bongo Fasta, kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Maalim Seif anazaliwa, 15 anafariki. Maalim Seif Sharif Hamad alizaliwa siku ya tarehe 22 Oktoba mwaka 1943 huko visiwani Pemba. Ilikuwa ni siku njema kwa familia yake kumpokea mtoto wa kiume, lakini katika historia siku hiyo ilikuwa mbaya maeneo mbalimbali ya dunia, na moja ya watu waliokutana na siku mbaya ni watu 15 waliokuwa katika ndege ya Swedish Airline ambao ndege yao ilishambuliwa na ndege ya kivita isiyojulikana na kusababisha ndege hiyo kuwaka moto kwa dakika 10 kisha kuanguka na kulipuka. Namba 2. Elimu. Maalim Seif Sharif Hamad ni mmoja ya wasomi wa mwanzo kabisa ambapo elimu yake aliipata tangu kipindi cha wakoloni kati ya mwaka 1950 mpaka mwaka 1957. Maalim Seif alijiunga na shule ya msingi ya Uondwe na baadaye akajiunga na shule ya wavulana ya Wete. Ilipofika mwaka 1958 mpaka mwaka 1961 alijiunga na shule ya sekondari ya kumbukumbu ya Mfalme George wa Sita ambapo alisoma na kuhitimu, kisha akajiunga na masomo ya sekondari ya juu, yaani high school, katika shule hiyo hiyo kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1963. Mwaka 1972 akajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alisoma masomo ya sayansi ya siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa ambapo alihitimu mwaka 1975. Namba 3. Alisubiri miaka 9 kujiunga na chuo kikuu. Kama nilivyokueleza kuwa Maalim Seif alimaliza shule ya sekondari mwaka 1963, lakini pia nikakueleza kuwa alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1972, ikiwa ni miaka 9 imepita. Je, kwa nini ilimchukua miaka mingi kuanza masomo ya chuo kikuu? Baada ya Waingereza kuondoka Zanzibar, Waarabu walishikilia dola na kutaka kuendelea kutawala, lakini suala hilo lilikuwa halivumiliki, kwani tayari wazawa walikuwa wameshajipanga kwa ajili ya kujitawala wenyewe. Hivyo mwaka 1964 Bwana John Okello akaongoza watu zaidi ya 600 mpaka 800 waliokuwa wameungana kutoka chama cha Afro Shirazi Party na Umma Party, na kwa pamoja wakaendesha mapinduzi ya kumwondoa sultani na uongozi wa Kiarabu. Hivyo baada ya serikali mpya kuingia, ilikuwa inahitaji sana wasomi katika kushika nafasi mbalimbali, na Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa na kila sifa ya kupewa kazi katika moja ya maeneo ya serikali hiyo. Hivyo akaajiriwa kama mwalimu wa sekondari. Namba 4. Msaidizi wa rais. Licha kupata nafasi ya kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mwaka 2020, Maalim Seif hakuwa mgeni katika uwanja huo, kwani mara tu baada ya kumaliza elimu yake ya chuo mwaka 1975 aliteuliwa kuwa msaidizi binafsi wa rais wa Zanzibar wakati huo, Bwana Aboud Jumbe, nafasi aliyoishikilia kwa miaka miwili, kisha akapata nafasi kubwa zaidi serikalini. Namba 5. Vyeo. Safari ya Maalim Seif katika uongozi imeshibishwa na uzoefu mkubwa aliopata katika vyeo mbalimbali alivyokuwa akiteuliwa na kuchaguliwa, kwani mwaka 1977 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu wa Zanzibar, nafasi aliyoitumikia mpaka mwaka 1980.
Ilipofika mwaka 1984 mwezi Februari, Maalim Seif Sharif Hamad aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa serikali ya Zanzibar mpaka ilipofika mwaka 1988. Na katika nafasi hii ya waziri kiongozi, Maalim Seif aliitumikia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya marais wa awamu mbili tofauti, yani Ali Hassan Mwinyi na Rais Idris Abdul Wakil. Namba 6. Kufukuzwa CCM. Kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia, inadaiwa kuwa mwaka 1988 Maalim Seif akiwa na wenzie sita walifukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na kupishana na viongozi wao, na wakati huo alikuwa amekaa ndani ya chama kwa takriban miaka 11. Hivyo baada ya kuvuliwa wanachama na kufukuzwa, moja kwa moja alipoteza nafasi yake katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar na hata baraza la mawaziri. Namba 7. Jela. Ni jambo ambalo wengi hawajawahi kulisikia, lakini ukweli ni kwamba Maalim Seif aliwahi kukaa jela kwa muda wa miaka 2. Mwaka 1989 alifunguliwa mashtaka ya kukutwa na nyaraka za siri za serikali, na hapo ndipo alipohukumiwa kwenda jela na kutumikia kifungo chake cha miaka 2. Baada ya hapo aliachiwa huru na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kwa kuwa hakuwa na kesi ya kujibu. Namba 8. Chama kipya. Mwaka 1992 Tanzania ilianzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa, na ni katika wakati huo Maalim Seif hakuona sababu ya kupoteza fursa hiyo. Yeye na baadhi ya wenzie ambao walifukuzwa kutoka Chama cha Mapinduzi hapo awali wakaunda chama cha siasa walichokipa jina la Civic United Front CUF, na wakati huo akiwa makamu mwenyekiti. Baada ya kukitumikia chama hiki kwa miaka mingi, mwaka 2019 Maalim Seif alijitoa katika chama cha CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo ambacho pia kilimsimamisha kama mgombea wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2020. Namba 9. Uraisi. Maalim Seif alithibitika kuwa ni mtu asiyekata tamaa, kwani katika kipindi cha maisha yake alishiriki chaguzi za urais sita bila ya mafanikio. Lakini uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa ni wa tofauti, kwani Maalim Seif aliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Namba 10. Familia. Katika kipindi chote alichokuwa akifanya siasa, Maalim Seif alijitahidi sana kutenganisha maisha yake ya siasa na familia, lakini kupitia mahojiano aliyoyafanya na Mwananchi, Maalim Seif aliweka wazi kuwa yeye ana mke mmoja na watoto watano ambao wote ni wa kike na wote wamekwisha olewa. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.